Tukiwa tunasubiria masaa yaweze kukamilika kwa ajili ya siku ya kilele cha wananchi ambapo itafanyika kesho katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, siku ya wananchi, mabingwa wa kihistoria Young Africans wakiwa nao wanasherehekea. Tulishuhudia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walikuwa wanasherehekea siku yao na ilikuwa ni Simba Day, siku ambayo ilikuwa pia ina utofauti mkubwa baada ya kushuhudia surprise kibao, tukishuhudia burudani kutoka kwa msanii kutokea recording label ya WCB Wasafi na CEO bwana wao Wasafi huyu Diamond Platnumz akienda kutoa burudani ambayo ilikuwa ni ya utofauti mkubwa. Lakini siku ya kesho ya Agasti 30 mwaka huu 2020 tutamshuhudia pia CEO na star wa muziki kutokea hapa hapa Tanzania, kutokea Konde Music Worldwide Harmonize, naye pia akienda kutoa burudani bwana kwa wanayanga. Kwa hiyo wanayanga wakae tayari kwa ajili ya kupata burudani kutoka kwa Harmonize, na tayari pia kupitia ukurasa wake wa Instagram amekwishaweza kutoa playlist ya ngoma ambazo ataziperform kesho, lakini pia kuna ngoma special kwa ajili ya wanayanga na inatamba kweli kweli. Sasa hivi ukikutana na shabiki yoyote wa Young Africans basi hutoacha kumuona anasikiliza hiyo ngoma Yanga ambayo ameitunga Harmonize kwa ajili ya klabu ya Young Africans, akiwa ameisifia kidogo mule ndani. Ukisikiliza utaelewa tu nini ambacho amekizungumzia Harmonize kwa klabu ya Young Africans. Sasa hiyo sio story. Story ni kwamba nao story kumuhusu Haji Manara bwana, naye pia ameonekana kuzungumza kufuatia kile ambacho alikuwa anakizungumza msanii Baba Levo wakati ambapo anafanyiwa mahojiano na vyombo vya habari tofauti tofauti, na kuna kauli ambayo alikuwa anaizungumza bwana, mwambieni huyo Mwarabu anguruka, mwambieni huyo Mwarabu anguruka. Sasa watu waka connect dot bwana, si unajua tena wambea waka connect dot bwana, itakuwa hili dongo bwana limemlenga Haji Manara. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara, naye pia ameweza bwana kujibu hili baada ya kuposti video clip ikimuonyesha Baba Levo akiwa anahamasisha bwana kwamba leo sisi tushasajili wachezaji 16 na kesho muwepo bwana wanayanga kwa ajili ya kusherehekea siku ya wananchi. Sasa hiyo video clip ambayo inamuonyesha Baba Levo, Haji Manara alisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: nasikia Utopolo wameongeza msemaji, haleluya. Kwanza katokea wapi? Nipeni background yake na football na mambo ya habari. Watafika wasemaji 500 ila Bongo kuna Bugatti mmoja tu. Bugatti mmoja unanunua Corolla 100,000. Bwana, Haji Manara amesema nasikia Utopolo kumeongezeka msemaji mwingine. Ndio alichokisema bwana Haji Manara kwenye caption yake. Mimi ni mnukuu, nimenukuu tu kutoka kwa Haji Manara. Kwa hiyo muonekana moja kwa moja ili jiwe alilolitupa bwana, inaonekana Baba Levo ndo msemaji mpya wa Young Africans. Sio maneno yangu, ni maneno ya Haji Sunday Manara, naye pia ameweza kuzungumzia hili. Lakini pia tumtafuta Baba Levo bwana kwa ukubwa zaidi tuweze kufahamu pia baada ya hichi ambacho Haji Manara amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ili tuweze kufahamu pia kwa ukubwa zaidi yeye ni msemaji kweli, na tutamuuliza mengi kuhusiana na kile ambacho amekiandika Haji Sunday Manara kupitia Instagram yake. Mimi naitwa Eid Mula. Comment yako nini mwanamchezo kwenye hili? Lakini kesho uwanja wa Taifa, endelea tu kuwa na SamMisago TV kwa ajili ya kupata update yoyote ambayo itakuwa inaendelea katika siku ya wananchi. Tutakuwepo hapo kuhakikisha kama mwanamichezo unapata taarifa yoyote ile ya kimichezo itakayojiri siku hiyo ya kesho. Comment yako nini kwenye hili? Lakini usahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo nitakuwa nimekusogezea. Lakini inabidi ufahamu ya kwamba huyo ulionaye sasa hivi bwana kwenye mahusiano haimaanishi kwamba ndio utakuwa naye milele na utakuja kuzikwa naye. Hapana, wengine wapo kwa ajili tu ya kukufunza na kukufanya uweze kupata mtu sahihi pia kwako, lakini pia wengine wapo kwenye 100% ya kuwa na wewe mpaka mwisho wa maisha yako. Mimi naitwa Eid Mula, hebu tufanye kazi, we out here.